Ukiniuliza miaka almost 5, Ummy Mwalimu kitu gani ambacho pamoja na timu tumefanya, bahati mbaya tu inakuja kwamba corona ndio inaonekana imenibeba. Yani ndio imeni brand. Lakini kitu ambacho kwa kweli ambacho kilikuwa kinanigusa na kinaendelea kunigusa na nilikuwa natamani tufanye zaidi ya tunavyofanya ni swala la afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Subi, sisi wengine tunasubiri Mheshimiwa Upe kesho. Kwa hiyo niombeeni. Lakini kwa hiyo miezi hii hauwezi kujua. Kwa hiyo hii miezi miwili na nusu ambapo tutakuwa kama tutapata ridhaa chama tutateuliwa, maana yake tutakuwa ofisini, tutakuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo nisingependa ile kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya katika kuboresha huduma za afya uzazi, mama na mtoto tukarudi nyuma kwa sababu msukumo sisi wanasiasa hatupo. Maana mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunarudi kule ambapo tulikuwa miaka 10, 15 iliyopita. Kwa hiyo nimeona, na ndio maana nilimuomba CMO apite, mganga mkuu wa serikali apite, ili sasa tuweze kuangalia hali halisi ya utoaji wa huduma za uzazi, za afya uzazi, mama na mtoto, lakini pia na kutoa mapendekezo, lakini lengo kubwa ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo kikao hiki basically nataka kusikia kutoka kwenu zaidi. Kubwa ambalo sisi kama serikali tumelifanya, kwanza ni washukuru kwa kushiriki katika kikao hiki, lakini ni washukuru pia kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuboresha huduma za afya, hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Na tunapoenda katika zahanati, tunapoenda kwenye vituo vya afya, tunapoenda hospitali, kwa kiasi kikubwa tutakuta kina mama wajawazito, tutawakuta watoto, tutawakuta na wazee, kwa hiyo na yale makundi maalumu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna mnavyotupa ushirikiano mzuri katika kuendeleza mapambano ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wa umri chini ya miaka 5. Na sisi kwa upande wetu kama serikali, nadhani wote ni mashahidi, mmeona kazi kubwa na nzuri ambayo serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya katika kuboresha huduma za afya. Lakini leo nataka tu tujikite kwenye hili suala la afya uzazi, mama na mtoto. Na tukiangalia kwa upande wetu kama serikali, mtatuambia kama kuna sehemu mlidhani tuongeze juhudi. Lakini kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya ni katika kuwekeza kwenye kuimarisha, kujenga na kuboresha miundombinu ya kutoa huduma za afya. Na tukiangalia tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani mwezi Novemba 2015 hadi sasa, vituo vya kutolea huduma za afya 1797 vimejengwa, ikiwemo zahanati kama 1198, kuna vituo vya afya zaidi ya 480, hospitali za halmashauri zinafika takriban 99, hizo ni mpya. Lakini pia tumefanya maboresho katika hospitali za rufaa za mikoa, na pia tunajenga hospitali za rufaa za mikoa Simiyu, Geita, Njombe, Katavi, Songwe, na pamoja na hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Mara, ambapo juzi nilikuwa Mara. Jiwe la msingi lilianza mwaka 1977, hospitali ile ilikwama kwa zaidi ya miaka 40, lakini sisi tumewekeza zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi na tunategemea ndani ya wiki hii huduma zitaanza. Kwa hiyo nilikuwa naziangalia, je, huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto katika hii miundombinu ambayo tumeweka zikoje? Lakini tumeenda mbali nikaangalia hospitali za rufaa za kanda, hali ikoje 2015 vis-a-vis sasa hivi, tukiangalia kwamba tumeendelea na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mtwara pale. Je, miundombinu tuliojenga itakidhi huduma za uzazi, za afya ya uzazi, mama na mtoto? Lakini tunajenga Burigi na pia tumeboresha. Tunajenga kwa watu ambao labda mnafanya kazi Mbeya, pia kwenye hospitali ya rufaa ya kanda pale Meta tunajenga jengo la ghorofa 5. Tunaweza tukasema ndio hospitali maalum ya uzazi na watoto. Maternity ni ya uzazi. Kwa hiyo itakuwa na vitanda zaidi ya 200. Kwa hiyo for the first time tutakuwa na hospitali maalum kwa ajili ya huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo kwa kiasi fulani Tukawa tunaangalia, je, uwekezaji huu ambao tumefanya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali pamoja na hospitali za rufaa za mikoa, inaakisi vipi katika utoaji wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona kwa upande wetu sisi kama serikali, uwekezaji ambao tumeufanya katika kujenga miundombinu ya utoaji huduma za afya umeongeza pia vituo vya huduma za afya ngazi ya msingi vinavyotoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Kwa hiyo CMOC site wakati Mheshimiwa Rais Magufuli anaingia madarakani tumezihesabu zote kwenye ngazi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo kulikuwa na hospitali za wilaya lakini pia zilikuwa haziwezi kufanya upasuaji wa dharura wa kumtoa mtoto tumboni. Kwa hiyo tunaona ongezeko la vituo 192 hadi vituo 586. Kwa hiyo tunaangalia vituo vya afya 2015 kulikuwa na vituo vya afya kama 115 tu ambapo ndio vilikuwa na uwezo wa kutoa huduma za uzazi wa dharura. Hospitali za halmashauri zilikuwa 77, lakini sasa hivi tukija kuzichanganya, tukigawanya, vituo vya afya vimeongezeka kutoka 115 hadi vituo vya afya 500 hadi vituo vya afya 487. Hospitali za halmashauri ambazo zilikuwa zinaweza kutoa huduma za CMOC zilikuwa 77, sasa hivi tuna hospitali za ngazi ya halmashauri 99. Kwa hiyo tunaona kuna ongezeko la vituo 394. Kwa hiyo nataka tujiulize, je, upatikanaji wa huduma za CMOC kwa kiasi gani sasa vimeweza na nafurahi tuna mganga mkuu wa msaidizi mstaafu ambaye alifanya kazi nzuri katika kujenga CMOC site Morogoro. Kwa hiyo tunataka tujipime, je, tumeongeza, zimetusaidia kwa kiasi gani kupunguza vifo vya kina mama wajawazito? Na la pili ambalo nimekuwa nikipita MRMO wanajua nikienda kwenye hospitali na vituo vya afya ni huduma kwa ajili ya watoto wachanga. Je, tumeziboresha kwa kiasi gani? Especially watoto wachanga ambao wanazaliwa wakiwa na shida ya kupumua, uzito pungufu na maambukizi ya bakteria. Na nimeomba sana wadau tukutane kwa sababu saa nyingine labda tunaweza tukajikuta tunafanya sana software lakini hardware tukienda kule kwenye vituo vya afya ambavyo tumejenga, tukienda kwenye hospitali za halmashauri ambazo tumejenga na hospitali za rufaa za mikoa. Je, huduma tukiangalia kwa ajili ya watoto wachanga wanaozaliwa wakiwa na shida ya kupumua, uzito pungufu na maambukizi zikoje? Lakini nafurahi katika tathmini ambayo tumeifanya wizarani tumeona vizuri kwamba neonatal care unit, sababu ndio huduma hawa watoto huwezi kusema utaweka chini ya mti. Kwa hiyo neonatal care unit zimeongezeka kutoka 14 mwaka 2015 hadi 104 mwaka 2020. Sawa na ongezeko la vituo 90. Je, tukienda sasa kwenye matokeo tunayoyataka yapo au tumeweka tu kwamba ni hizi intensive care unit kwa ajili ya watoto? Kwa hiyo tunaona kwenye miundombinu tuko vizuri, vituo vya kutoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto vimeongezeka kutoka 192 hadi 586. ICU kwa ajili ya vituo kwa ajili ya uangalizi maalumu vya watoto vimeongezeka kutoka 14 hadi 104. Tunaangalia Kangaroo Mother Care, kwa waandishi wa habari, si Kiswahili nitumie nini? Ni njia ya kiasili ya kumpatia joto mtoto. Mnaona ile wazazi. Kwa hiyo vilikuwa 80, sasa hivi viko 104. Lakini kwa nini visiende kila kwenye kituo cha afya? Kama tuna vituo vya afya 500, kwa nini tusiwe na Kangaroo Mother Care 500? Kwa hiyo hili ndio nataka tujadiliane kwa kutumia mfano wa Dodoma labda na Mtwara. What are the challenges? Kwa sababu kangaroo is a very simple method ya kuweza kuokoa pia maisha ya watoto ambao wamezaliwa njiti. Kwa nini mtoto atolewe apelekwe mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa au hospitali ya wilaya wakati kuna vituo vya afya tumejenga? Kwa hili ni jambo ambalo pia ningetaka, of course takwimu zinaonekana zimeongezeka kutoka 80 mpaka 104, lakini kwa nini zisiwe zote? Kwenye kila health center tukawa na Kangaroo Mother Care. Lakini nimeangalia pia upatikanaji wa huduma kwa ajili ya watoto wagonjwa mahututi katika hospitali za rufaa za kanda. Kwenye hili Dr. Subi na timu yenu nawapongeza sana, kwa sababu wakati Rais Magufuli anaingia madarakani kulikuwa ni hospitali Muhimbili peke yake na KCMC.
Lakini sasa hivi zimeongezeka kutoka hospitali za rufaa za kanda 2 hadi hospitali 6, ambapo Muhimbili sasa hivi ana huduma kwa ajili ya watoto mahututi, Bugando, KCMC, Mbeya, Benjamin Mkapa na Mloganzila. Lakini nyie ndio wataalam. Je, tuna haja ya kushusha tena mpaka ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, au kwa sasa tunazungumzia pediatric ICU? Kwa nini zishishuke mpaka kwenye RRH? Kwa sababu kumwangalia mtoto wa chini ya siku 28 huwezi kumchanganya kwenye ICU ya watu wazima. Kwa haya ndio mambo ambayo nilitaka pia tuendelee kujadiliana. Lakini jingine, mambo ya wanawake, kwa sababu nayapenda sana, nikaangalia katika suala la upimaji wa saratani, reproductive cancers, eh? Tunazungumzia saratani ya matiti, saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya tezi dume. Takwimu za Ocean Road zinaonyesha kwamba almost zaidi ya asilimia 40 ya saratani ni za mlango wa kizazi na saratani za matiti. Je, huduma kule kama tumeenda kujenga vituo vya afya na hospitali za wilaya, huduma hizi za saratani, RMO, nani katika wadau wako labda mnafanya pamoja katika kuimarisha, maana tunazungumzia suala la early detection, eh? Screening for early detection, ugunduzi wa mapema wa saratani. Kwa nini tusubiri mpaka kina mama wasubiri saratani imefika stage ya 3, stage ya 4 ndio waende hospitali? Sisi kama wadau kitu gani tunaweza tukafanya? Sisi kama serikali tumejitahidi kuongeza vituo vya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kutoka vituo 176 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 650. Na hii tunazungumza mpaka ngazi ya zahanati. Tuna zahanati zile kubwa ambazo wanafanya screening. Lakini kwa nini tusiende zaidi? Zahanati kubwa zote au vituo vya afya vyote vikawa vinafanya screening kwa ajili ya saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti na saratani ya tezi dume. Kwa hiyo sisi kama serikali katika kipindi hichi cha miaka mitano, takriban mitano, tumejitahidi kuweka vifaa vya kisasa kwa ajili ya uchunguzi. Lakini je, jambo gani tunatakiwa tuendelee kulifanya ili tuweze kuwaepusha au kuwaokoa wanawake wengi kupata changamoto ya saratani? Kwa sababu kwanza mwanamke akipata saratani, hata mwanaume, ni ugonjwa ambao kwa kweli unatia huruma, kwa sababu wengi unakuta wanasubiri mpaka saratani imefika hatua ya juu, hatua ya 3, ya 4 ndio anaenda kupata matibabu. Tunatumia gharama nyingi kwa ajili ya chemotherapy au radiotherapy. Kwa nini tusipunguze madhara mapema kabla hatujafika kule mbali? Kwa hiyo kubwa ambalo nikiliangalia katika suala la miundombinu, sisi kwa upande wetu kama serikali, of course kwa kushirikiana na wadau, tunaona uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya 5 umeufanya katika kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na kubwa kwamba huduma hizi pia sasa zimesogezwa karibu zaidi na wananchi kupitia uimarishaji kama nilivyosema wa vituo vyetu vya afya msingi, lakini pia kuwaondolea kero na gharama kubwa wananchi. Kama zamani utoke naangalia kata ya mbali ya Dodoma ambapo kwa hakuna kituo cha afya, uje mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa, gharama zitakuwa za kimkoa, lakini na ule mwendo ambao mtu atasafiri. Kwa sasa hivi nafurahi kuona kwamba wanawake wengi wanapata huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto katika maeneo yao.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.